Nipeleke kwa mwanaume mwenyewe ambaye anakusumbua kichwa, si hatupumui mpaka unataka kunywa sumu.
Huyu hapa mama mdogo.
Eh, karibuni. Shida nini?
Ah, mwanangu umependa nini? Suruali yake yenyewe kafu la mashine unaenda kumwaga unga. Mwembamba kaa mko wa pilau. Yaani kimbaumbau kabisa. Umedata na nini hapa?
Kwani kuna nini? Mbona sielewi?
Yaani mwanangu mimi hanywi maji. Hali sumu anataka kunywa kwa sababu yako wewe. Kwa hiyo hujui mtu ana maana kukupenda.
Ah, kwa huyu hapa ananipenda, si ndio?
Eh, unataka upigwe goma ndio uelewe.
Aya, wewe unanipenda kweli?
Ndio nakupenda.
Wewe una uhakika kama huyu ananipenda?
Yaani mpaka anafikia hatua anakunywa sumu, huu mimi naenda kumpola midonge. Eh?
Sasa hilo limeisha. Ila mimi sasa nikogo hivi. Mtu yoyote akinipenda, alafu baadaye akanichiti au akaniacha, anakufa. Kwa hiyo kama kweli ananipenda, yani awe na mimi asije kunichiti na asije kuwa na mawazo ya kuniacha. Akiniacha tu tayari ni msiba. Kuna mdada miaka ya nyuma hivi alinipendaga na yeye, ila sasa akajichanganya, sasa akanichiti. Alivyonichiti tulimzika, yaani mpaka jana ndo ilikuwa 40 yake. Tunanipenda kweli?
Kwa ninavyomjua mwanangu, hebu subiri kwanza. Kwa ninavyomjua
Hajatulia.
Baba hujaumbwa peke yako. Kwa hata akiwa na yeye asitoke asichepuke kaenda kutafuta 200 300.
Anachepukaje kwenye sukari ya warembo? Mimi hapa handsome boy, mtoto mpole kama harufu ya wali.
Mama, ungekuwa una gari niseme sawa, mwanangu atabaki. Ungekuwa una mjumba huo niseme sawa.
Sasa fanyeni hivi, hapo mmeshanikosa tayari.
Panatosha baba. Na si umetukosa.